Ndugu yangu, kuna mambo vinachanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo, lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hawa basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa. Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kusimamia usalama,
Good day.
Haya sasa.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya LATRA. Karibu katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo. Kipindi hiki kinaandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu. Jina langu ni Deusdedit Masemba na kukaribisha ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Mtazamaji, shughuli za kiuchumi nchini zinaendelea kila itwapo leo na kuleta maendeleo kwa sababu watu wanaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kujitafutia kipato, iwe kwa kuuza, kununua au huduma kwa jamii. Yote hii ni kuhakikisha mkono unakwenda kinywani. Uwepo wa usafiri bora, salama na wa uhakika ili kuwezesha shughuli za kila siku ni moja ya vipaumbele vikubwa katika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, na ndiyo maana tunaweza kushuhudia uwekezaji mkubwa uliofanywa katika Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Madaraja bora na ya kisasa yanajengwa, mtandao wa barabara unaounganisha maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi unazidi kuimarika. Uundwaji wa sheria, kanuni na taratibu pamoja na sera madhubuti zinazosaidia kusimamia shughuli za usafiri nchini. Uwekezaji wote huu uliofanyika hauwezi kuwa na tija ikiwa wananchi ambao ndio walengwa wakubwa hawanufaiki wala kufurahia huduma hizi. Mathalan, abiria wakitozwa nauli iliyo juu ya kiwango kilichowekwa na mamlaka, au magari kutokumaliza safari kwa mujibu wa njia walizopewa leseni zao. Haya yote yanaweza kuathiri ukuaji wa uchumi nchini. Hii inatuleta kwenye kipindi chetu siku ya leo, ambapo tunaangazia kwa kina shughuli za udhibiti wa usafiri wa mabasi ya mjini ama daladala kama zinavyofahamika na wengi, zinazofanywa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Tumezungumza na Bwana Rahim Kondo, afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Dar es Salaam, ambaye anaanza kwa kutueleza sheria inasema nini kuhusu usafiri wa mabasi ya mjini pamoja na masharti ya leseni.
Kimsingi katika usimamizi wa usafiri wa mjini au hizi commuter tunaziita, zenye tunazisimamia kwa kupitia kanuni ya magari ya abiria ya mwaka 2020 ambayo imeweka taratibu mbalimbali katika utoaji wa huduma hizo, ikiwa pamoja na swala gari zote za mjini kwanza lazima ziwekwe alama ya utambulisho, ambavyo kama mnavyoziona gari hizo zina rangi kwa kuonyesha alama na njia zake zinapokwenda na zinapotokea. Lakini pia kanuni hizo zimeelekeza swala la uandikaji wa nauli katika maeneo ya milango ya hayo magari ambayo tunaita daladala. Lakini pia kanuni zimetoa mwongozo wa namna ambavyo huduma hizi zitatolewa kwa kuzingatia ruti kulingana na leseni aliyopewa, utozaji wa nauli kulingana na zile nauli ambazo zimeidhinishwa na mamlaka. Kwa hiyo hizo ni kanuni za mwaka 2020 ndio tunasimamia katika kuhakikisha usafiri wa mjini unatolewa kwa mujibu wa taratibu na sheria. Leseni zina masharti. Kuna masharti ya mtoa huduma moja kwa moja ambayo yanamtaka kama nilivyosema. Kwa sasa kwa magari ya mjini masharti yako mengi, lakini tuna masharti ambayo bado hatujaanza kuyatekeleza, lakini kulingana na utaratibu, maana baadhi ya vitu vinafanyika kwa awamu. Kwa mfano la utoaji wa tiketi za kielektroniki kwa abiria ya mjini bado hatujaanza kutekeleza, lakini tuna sharti la hilo kama nilivyosema la kupaka rangi au kuweka utambulisho lazima lifanyike ndio gari ipewe leseni. Lakini pia kuna swala la uandikaji wa nauli za mlangoni, lakini tuna swala vile vile la umri wa dereva. Umri wa dereva lazima uwe zaidi ya miaka 25 ndio tuweze anatakiwa kuendesha hilo gari la umma.
Mtazamaji, kumekuwa na utaratibu wa magari binafsi kupakia abiria na kutoza nauli kiwango cha juu kuliko kiwango kilichowekwa na mamlaka kwa nyakati za asubuhi wakati watu wanakwenda kwenye shughuli zao za kila siku na jioni wakati watu wanarudi nyumbani. Kanuni zinasemaje kuhusu hili?
Kimsingi kwa mujibu wa kanuni, kila mtu anaoamua kutaka kufanya biashara ubebaji wa abiria, usafirishaji wa abiria, lazima awe na leseni halali kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kwa hiyo kama mtu yote anafanya biashara ya kubeba abiria na kuchukua pesa, maanake anafanya kosa kwa mujibu wa kanuni ya 4(1 ya kanuni za leseni usafirishaji magari ya abiria 2020. Kwa hiyo tunawaomba na tunawasihi kuwa wastaarabu na waungwana kwa wamenunua magari kwa shughuli binafsi, basi wafanye shughuli zao binafsi, wasijiingize kwenye taratibu ambazo wao haziwaruhusu. Na sisi kama mamlaka tunawaelimisha, lakini vile mwisho wa siku tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Faini yetu ya juu kwa mtu ambaye atabainika kuwa amefanya kosa na tutakapoona kweli amekithiri, atatozwa faini ya mpaka kiasi cha shilingi 250,000. Kwa hiyo tunawasihi kuepukana na kuongeza gharama ya maisha isiyokuwa na sababu, basi waepukane na hizo faini ambazo na sisi tusingependa kuwatoza, lakini katika kuleta nidhamu na utaratibu kibidi tutawaandikia hizo faini. Kama mamlaka, napenda kutoa wito kwanza kwa abiria. Abiria tunawashauri na tunawasihi watumie vyombo vya usafiri ambavyo vimesajiliwa na vinatambulika na serikali kwa maana LATRA, kwa sababu ni rahisi watakapopata tatizo kupata msaada. Umesahau mzigo, umefanywa kitendo kibaya, ni rahisi kuripoti na utasema namba gani, rahisi utaipata sababu ni gari yenye leseni na tunajua adresi zake. Kwa hiyo wasitumie vyombo binafsi. Lakini kwa watu wenye vyombo binafsi tunawasihi waache kufanya biashara kinyume na sheria, sababu hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Na kwa watoa huduma wengine ambao wenye leseni za usafirishaji, tunaomba wazingatie masharti ya leseni. Hilo ndio jambo la msingi na kubwa kwao katika kuweka biashara yao kuwa nzuri na kukua kimtaji. Kwa hiyo tunawaomba na tunapenda tuendelee kuwashauri na tuendelee kuwaelimisha ili wafuate taratibu na masharti ya leseni zao ili kuondoa usumbufu usiokuwa lazima.
Mtazamaji, Bwana Kondo ametuelezea kwa kina kuhusu mwongozo wa sheria na kanuni katika kudhibiti usafiri wa mjini pamoja na masharti ya leseni. Hii inafanya tujiulize, je, ikiwa masharti hayo ya leseni yatakiukwa, LATRA inapataje taarifa hizo? Bwana Kondo anatueleza kwa uzuri.
Taarifa za ukiukaji wa masharti ya leseni tunazipata kwa namna mbalimbali. Kwanza tuna kituo chetu maalum ambacho kinapokea taarifa kwa wananchi wote, ambayo kupitia zile namba za bure ambayo ni 08 00 11 00 19. Au tunapata taarifa baada ya sisi wenyewe kuwa tumekwenda kufanya utekelezaji wa sheria na kanuni. Kwa tunapokwenda kukagua tunaona ule ukiukwaji, kwa nayo ni njia ya kupata hizo taarifa. Lakini pia wako watu wanaotoa taarifa kwa njia za maandishi na kadhalika.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo, kipindi kinachoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Mtazamaji, maelezo mazuri ya Bwana Kondo yanafanya tutamani kufahamu ni hatua zipi mamlaka inazichukua ili kuhakikisha masharti ya leseni yanafuatwa kama mbadala wa kusubiri taarifa kutoka kwa wananchi.
Na kwa sababu tunafanya kazi kwa kuzingatia kanuni, tumekuwa na kaguzi za mara kwa mara na vipindi tofauti tofauti. Na kaguzi zetu za hivi karibuni tumeongeza nguvu zaidi katika eneo la utozaji wa nauli halali kwa mujibu wa kanuni, lakini pia utoaji wa huduma kwa kuzingatia ruti kama leseni inavyoainisha kwenye leseni yake. Kwa haswa tulikuwa tumebezi kwenye maeneo hayo na kuhakikisha kwamba wananchi wanapopanda gari basi wanafika mpaka mwisho wa safari na nauli wanazotozwa ni nauli halali, kuondoa ule ujanja ujanja au uvunjifu wa sheria ambao umekuwa ukifanywa na baadhi ya watu wa huduma ambao sio waaminifu.
Mtazamaji, Waswahili wanasema ukitaka kujua utamu wa ngoma ingia ukaicheze. Bwana Kondo anatupeleka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na tunashuhudia namna mamlaka inafanya ukaguzi ili kuhakikisha wasafirishaji wanafuata masharti ya leseni, na tunakutana na wananchi ambao wanatuelezea changamoto ambazo wanapitia katika usafiri huo.
Yaani changamoto tulizokuwa tunazipata hapa, yaani tunageuza na ukigeuza na gari unaambiwa utoe shilingi 1000.
Na unakuta kituo ni hapo na hapo, lakini unalipishwa 1000 badala ya 500. Kwa hiyo tunashukuru Mama Samia kwa kufuatilia hivi LATRA, na wenyewe tunawashukuru sana. Muendelee kufuatilia madereva wasituonee. Kwa hivyo, na abiria wenzangu nawashauri tusikubali kuonewa, hii ni haki yetu. Unatakiwa dereva asimame kituoni tulipe nauli inayo sahihi, sio tunashushwa nyuma ya kituo na tunakubali kulipa 1000 au zaidi ya hata 1500. Kama muda umeshaisha ndo abiria wa Mbagala tunapata changamoto sana. Dereva anaweza akajiamulia tu nauli yake bana, hapa mpaka Mbagala 1500, na hapo ni nyuma ya kituo, na akifika hapo hapo nyuma ya kituo tu anaondoka, na tunakuwa tunalipa hivyo, ila kumbe sio haki, tunaonewa. Lakini kwa ajili ya changamoto na unaona usafiri unasumbua na ni mbali, unajikuta unatoa 1000, 1500 ili mradi tu ufike, lakini sio sawa.
Ficha kule ng'ambo kule gari. Huku watu tumekaa kwenye foleni hakuna. Kwa kule ugeuke na gari. Hakuna hata gari moja inaenda Kisewe bila bukubuku. Na watu wengi wanatapeliwa kwa kila siku wanatapeliwa. Anaambia mwisho tu Mbagala Kisewe yendi. Akifika Mbagala tu ashuka chukua tena kwenda Mbande. Watu gea tabu si asubuhi wala jioni. Sasa.
Nauli 1000 hata kutoka hapa mpaka Chara Mbagala, usijui mpaka wapi, wengine wanaendelea. Sisi wa Mbagala 1000 baada ya 500, inakuwaje hiyo? Kama sio dhuluma, wanatudhulumu kabisa kabisa, dhambi kwa Mungu namna hii.
Ni kwanza kabisa nauli muda huu wanafanya alfu alfu, unaona bwana. Alafu ni ya pili kwa huku hawaji huku, ishia huko huko Mbagala, unaona. Hivyo sisi bana tunapata tabu huku sisi. Gari mengi huku hayaji huku kabisa.
Changamoto tulizokuwa tunakutana nazo za madaladala haya ni kuongezewa nauli, na hii changamoto imekuwa ni kubwa. Kwa hapo mwanzo ilizidi, Lakini sasa hivi imepungua kidogo, lakini bado haijaisha. Kwa sisi watu wa Kariakoo ni kawaida, kwa usafiri unasumbuaga. Tulikuwa tukienda pale Chai pale tunarudi huku kwa shilingi 1000 ambao tulikuwa tumelizika, kwa sababu ukienda kule unahesabika umeifuata gari umegeuka nayo. Lakini kwa sasa hivi utaratibu ambao wanaufanya, gari hizi zinakuja zinaishia pale kona, yani zinakunja Gold Star, wanasimama pale. Ukifika pale wanakwambia huku umegeuka nayo, wanachukua 1000. Na wengine hata hapa hapa gari zinapopita wanakwambia Mbande 1000 wakati ni shilingi 700. Na wakati mwingine anatokea mazogo makubwa, kwa sababu unalazimika kama mtu umempa 5000 anakurudishia 4000. Ukimwambia mbona unarudisha hela hii, anakwambia basi nikupe 5000 yako nikushushe. Kwa hiyo changamoto hii ni kubwa, na tunashukuru sasa hivi imepungua kidogo, na tunashukuru mnavyokuja kutupa elimu kama hivi na mnatuachia mawasiliano yenu, basi tutajitahidi tunapokutana nazo hizi changamoto kukupeni taarifa ili muone ile jambo mnalirekebisha vipi. Sasa kwa abiria wenzetu tunawaambia kwamba kila mtu ajitambue na ajue haki yake. LATRA walishawahi kututangazia kuanzia Gold Star ile ni gerezani. Kwa hiyo kuanzia pale wewe unatakiwa ulipe nauli halali, ila kama ukivuka hii barabara ya Nyerere Road ukafata gari kule ng'ambo, wewe utalipa nauli mbili. Lakini kuanzia Gold Star hadi huu mtaa wa Mbaruku hii ni gerezani. Kwa hiyo mtu atakuchaji hela zaidi ya hapo, natakiwa akupe maelezo, na kama hana maelezo basi inabidi ufikishane naye sehemu inayohusika.
Mtazamaji, Bwana Musa Salum ni kondakta wa daladala, naye anatuelezea hali ya uzidishaji nauli inayofanywa na wasafirishaji kwa njia ya daladala.
Si kweli, si sheria, lakini kama wakija kule Godani bandari ni haki ni shilingi huku 500, huku shilingi 700, 1200 kupandia bandari.
Lakini watu wanalalamika ikifika jioni hapa hapa tulipo sasa hivi watu wanatoza 1000.
Naam. Naam. Kwangu mimi sio, labda sidhani waongee nyuma yangu. Naambia makondakta kwa kweli kupakia shilingi 1000 haipendezi na sio nzuri. Akipandia bandari ni haki kupelekwa 500 kwa 700, 1200 bandari. Lakini hapa ni stendi ya Kariakoo. Hapa ni 500 Mbagala, Mbande 700.
Mtazamaji, bado tupo na Bwana Rahim Kondo, afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Dar es Salaam, na hapa anatuelezea maeneo makubwa ambayo wamezingatia katika ukaguzi huu.
Tupo katika mwendelezo wa kufuatilia uzingatiaji wa masharti ya leseni ya usafirishaji, haswa katika mida hii ya jioni mpaka usiku. Tumejikita katika masuala makubwa mawili, swala la uzidishwaji wa nauli pamoja na swala la ukatishaji wa ruti. Hayo ndio mambo makubwa tumejikita. Kwa hiyo tunatembelea maeneo yale ambayo yenye kero kubwa, mfano station, gerezani. Haswa gerezani pana tatizo kubwa kwa sababu magari mengi ambao watu wa huduma, madereva na makondakta wameanzisha mchezo wa kugeuza stendi ndogo ndogo katika eneo hili la gerezani na Kariakoo ili kuwawezesha wao kuzidisha nauli. Badala ya kupakia katika stendi walioruhusiwa, wanapakipaki magari nyuma ili waanze kupakia kwa nauli ya juu kwanza, alafu ndo waende kwenye vituo vile vinavyostahili wapakie abiria kwa nauli ya kawaida. Kwa hiyo tumekuwa tukisimamia hilo, tunatoa elimu kwa abiria lakini na kwa wenyewe watu wa huduma.
Bwana Kondo anatuelezea sababu za ukubwa wa tatizo la kuzidisha nauli na magari kutokumaliza safari kwa mujibu wa njia walizopewa leseni ya usafirishaji.
Tatizo limeonekana ni kubwa kwa sababu ya tabia mbaya na kutokuwa waaminifu madereva na makondakta, kwa sababu ya kuanzisha maeneo madogo madogo ya kupakia abiria kabla ya kufika mwisho, ili waweze kupata nafasi ya kuzidisha nauli. Badala nauli kuchukua 700 Mbande Kisewe au Kisemvule 850, wanaanza kupakilia nyuma ili wachukue nauli za 1000 mpaka 1200. Kwa hiyo ndio ukubwa wa tatizo, lakini umesababishwa na kukosa kwa uaminifu kwa makondakta na madereva. Kwa hiyo baada ya kubaini hilo, ndio maana tumefika na tumechukua hatua, na tatizo kwa sasa limepungua kwa kiasi kikubwa, na tumejipanga kuhakikisha tatizo hili linapungua kwa kiasi kikubwa sana, kama sio kulimaliza kabisa.
Pamoja na kubaini ukiukwaji wa masharti ya leseni katika mabasi ya mjini yani daladala, Bwana Kondo anatuelezea hatua ambazo mamlaka imekuwa ikichukua ili kudhibiti tatizo hilo.
Na hatua ambazo tumekuwa tukichukua, kubwa la kwanza, tunatoa elimu kwa abiria. Tunatoa elimu kwa abiria na tunawatajia namba za simu ambazo za bure ni 0800 11 00 19. Lakini pia tunachukua hatua za kisheria. Tunachukua hatua za kisheria kwa ajili ya kuwapa nidhamu hawa watoa huduma wa hizi gari za abiria. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunayafanya na tutaendelea. Zoezi linafanyika jioni mpaka usiku bila kuchoka katika maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa sasa tumeweka nguvu kubwa sana eneo la gerezani na maeneo katikati ya mji ambayo yalikuwa yamekisiri, lakini tunaendelea katika maeneo mengine.
Mtazamaji, Bwana Kondo anamalizia kwa kutoa wito kwa wasafirishaji, akiwajumuisha wamiliki pamoja na madereva na makondakta, vilevile kwa wananchi ambao ndio abiria wa vyombo hivi.
Wito kwa watu wa huduma ambao ni madereva, makondakta na wamiliki. Wamiliki tunawasihi na kuwashauri, tunawalai sana wajaribu kuendelea kuwaelimisha watu wa huduma wao ambao ni madereva na makondakta kuzingatia leseni ambazo tumewapa kwa mujibu wa sheria, kuanzia safari ruti inapoanzia mpaka inapoishia, na kutoza nauli zile ambazo zimeidhinishwa na mamlaka. Na kwa kuwarahisishia nauli za daladala zote za mjini tumeziandika mlangoni. Kwa hiyo kama wanasema hawakumbuki, basi kila wakati wajaribu kuangalia kwenye mlango nauli halisi ni kiasi gani. Lakini pia dereva mmiliki amekupa dhamana ya chombo chake, hebu msaidie katika kukuza uchumi wa biashara yake. Unapovunja taratibu, unaposababisha gari kusimamishwa, ni kupoteza muda na kumuingiza gharama mmiliki pasipo sababu. Lakini vile vile ni kuiongezea nchi pamoja na wananchi mzigo, kwa sababu unapoongezea gharama ya maisha wananchi walio wengi, maana yake unakusanya pesa kwa watu wengi zaidi, lakini zinakwenda kwa watu wachache. Kwa hiyo inakuwa ni maumivu kwa walio wengi na kuzidi kuwadidimiza. Kwa hiyo tunawaomba wasiwe sehemu ya kufanya unyonyaji kwa wananchi wadogo wadogo ambao wenye kipato cha chini, badala yake wawe sehemu ya kuisaidia nchi kukua kiuchumi na kila mwananchi akapata faida ya huduma ambazo zinapatikana hapa nchini. Wito wangu kwa abiria, abiria tuache unyonge. Abiria tuache unyonge, tujihisi ni sehemu ya nchi yetu na tuna wajibu. Haki bila wajibu haiwezi kuwa nzuri. Kwa hiyo na wenyewe wachukue wajibu wa kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika. LATRA kupitia namba ya bure 08 00 11 00 19. Lakini vile vile wanapoona eneo hilo labda lina askari wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani, wafike watoe taarifa na wenyewe watawasaidia. Lakini unapotoa taarifa hakikisha una namba ya gari ambayo imefanya kosa na eneo la tukio na hilo kosa ni la aina gani, ili mamlaka tuweze kuchukua hatua kwa wakati na tutawapa mrejesho. Tunaomba ushirikiano ili tuijenge nchi yetu.
Uwepo wa sheria, kanuni na taratibu katika sekta ya usafiri ardhini ni kwa sababu ya kuhakikisha shughuli za usafiri zinafanyika bila kuathiri upande wowote, iwe mtoa huduma au mpokea huduma, kama ambavyo inasisitizwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha anafuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Na mpaka kufikia hapa, kipindi cha Usafiri na Maendeleo hakina la ziada. Nikusihi tu endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii na katika tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, ulikuwa nami Deusdedit Masemba. Kwa heri.